Na Watumizi wa Korti kaunti hiyo wamefika katika makao ya watoto wafungwa ya eneo la Magharibi kubaini changamoto zinazowakumba na mbinu mwafaka za kuhakikisha kuwa kesi zao zinasikilizwa na kuamuliwa kwa wakati, kuwawezesha kurejelea masomo yao ya kawaida na kupata elimu. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa anatuarifu.
Wakiongozwa na hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Edna Nyaloti, walifika katika makao ya watoto wafungwa katika kaunti ya Kakamega. Ziara hiyo ilikuwa na lengo la kubaini jinsi kesi dhidi ya watoto hao zinaendelea na kutafuta njia bora za kuwasaidia.
And fast track the cases. And also, as you know, the judiciary has the alternative justice systems. We are also promoting the alternative justice system.
Hakimu Nyaloti aliwasisitizia jamii umuhimu wa kutumia njia mbadala za kutatua mizozo midogo badala ya kukimbilia mahakamani.
Wajaribu kutumia hii mfumo ya njia mbadala, yani alternative justice system, kwa sababu ukiangalia watoto wengi, wengine wako hapa ni makosa ndogo ndogo, lakini kuna wengine pia wamefanya ile makosa kubwa kubwa, na hiyo kiongozi wa mashtaka ataharakisha hizo kesi ziende haraka, alafu zikishaenda haraka wakati wa sentencing tuone, kwa sababu hao wote bado ni watoto.
Mkuu wa mashtaka wa mahakama hiyo ya Busia Shirley Chepkonga, ambaye aliandamana nao, aliongeza kuwa wanajitahidi kuhakikisha kesi zinazohusu watoto zinasuluhishwa kwa haraka.
Tumekuja kutembelea remand ya watoto tuone kesi zao zinaendelea namna gani na tuone jinsi ambavyo tunaweza wasaidia ili kesi ziweze kusonga kwa haraka sana waweze kuenda nyumbani.
Alitaja changamoto mbalimbali zinazopelekea ucheleweshaji wa kesi hizo, akisisitiza kuwa kituo hicho ni cha kipekee kwa eneo lote la Magharibi. Mbali na kutembelea watoto hao kwa ajili ya kuwajulia hali, walihakikisha wanapata malazi, chakula na mahitaji mengine muhimu.
Kitu inachangisha kesi kucheleweshwa sana, hii remand home ukiangalia wako na challenges mingi sana. Kwanza hata gari, kupata tu gari ya kuleta watoto kotini ni shida. Sometimes tunataka kufanya hizo cases virtually, tunapata pia stima inakuwa na, tuna changamoto ya stima, stima inapotea kila wakati, so huwa inabidi tukuje hapa tufanye mentions hapa, na ikibidi sana kama mashahidi watapatikana siku moja, tunaweza hata kuja hapa tusikize hizo cases hapa, tuziharakishe ndio ziende haraka. Lakini shida ni mafuta imeenda juu, remand home hawana gari, hawana mafuta ya kuleta watoto Busia.
Lengo lao lilikuwa sio tu kuhakikisha haki inatendeka, bali pia kuhakikishia watoto hao wanapata huduma za msingi wakati wakiwa kifungoni. Hatimaye, walitoa wito kwa jamii kujitokeza na kuwasaidia watoto wafungwa. Walisema msaada wa jamii ni muhimu sana kwa ustawi wao na kuhakikisha wana nafasi ya kurejea katika jamii wakiwa na maisha bora. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.